Thank you, members of the Fourth Estate. Today is a great day for this country in the sense that it is the day that now marks and see how services will be delivered to the Kenyans across the country. Budget making process is critical in the sense that that's where the services that the citizens require is explained and given priority. Kwa hivyo siku ya leo ni muhimu katika nchi yetu ya Kenya na katika eneo hili la Afrika ya Mashariki. Uwezo wa kuwa na makadirio ni muhimu kwa sababu ya huduma ambao wananchi wanatakana kupata mwakani. Na tukiangalia makadirio ya siku ya leo yameangazia mambo muhimu ambayo wananchi wanahitaji ili waweze kupata na ndiposa waweze kujiendeleza katika hali yao ya maisha. Kwanza katika hali ya usafiri, upande wa elimu, upande wa afya na pia upande wa usalama. Makadirio ambayo yamewekwa siku ya leo ni kwamba kuona kwamba kuna fedha zimewekwa za kutosha katika sekta ya elimu kwa ajili ya kuangaza masomo ya hali ya juu katika vyuo vyetu vikuu yaweze kuwa masomo ambayo ni bora, kwa sababu bila fedha pia jinsi ya masomo vile itakavyokuwa itakuwa haina umuhimu sana na haitakuwa bora, na hiyo itaonekana kwamba wale wakufunzi wanaohitimu hawatakuwa na nafasi bora katika dunia ili kuweza kupata kazi hata ughaibuni. Kitu cha pili katika hali ya usafiri ni kwamba hiyo ndiyo inachochea hali ya uchumi katika nchi yoyote, na nchi yoyote ndiposa iweze kuendelea lazima ikiwe na msingi bora katika hali ya mawasiliano, jinsi mabarabara ilivyo na vile wakulima ama wafanye biashara watafikisha mazao yao na vitu vyao katika masoko mbalimbali. Kwa hivyo bajeti ya siku ya leo imeangazia hayo. Pia katika hali ya kuweza kueneza kawi kwa wananchi Kenya mzima, hiyo ni jambo la muhimu, na tumepita enzi zile wakati watu walikuwa wanafikiria stima inatakana ikue tu kwa watu wale ambao wanajiweza katika hali ya kimaisha. Tumeona kwamba wakati huu ni wakati mwafaka wa kila Mkenya ambaye ako Kenya hii aweze kupata stima, kwa sababu itasaidia sana kuweza hata kufanya biashara ndogo ndogo katika kule mashinani, na pia mwananchi aweze kuokoa hela za kuona kwamba atanunua mafuta ya taa, na pia maadhara ambayo inakuja na hali ya mafuta ya taa itakuwa imeepukika ikiwa tutaona kwamba kila mwanakenya amepata stima katika nyumba yake. Kwa hivyo makadirio ya bajeti ya siku ya leo inaangazia hayo mambo. Cha muhimu, hospitali zetu zote bila kukuwa na madawa na bila kukuwa na huduma ambayo inafaa, itakuwa vigumu wananchi wetu kuweza kupata huduma katika mahospitali zetu. Kwa hivyo bajeti ya wakati huu pia imeangazia kuona kwamba tunapata madawa na pesa imewekwa ya kutosha ili kuona kwamba hospitali zetu zinaweza kukuwa na madawa na wananchi waweze kupata huduma hiyo kwa urahisi, haswa bila kuhangaika kwenda hapa na pale. Jambo la mwisho ni kuhusu ukulima ambao kama mkoa wetu wa Magharibi unaangazia sana. Tunaona kwamba katika bajeti hii Maneno ya subsidized fertilizer imewekwa kipao mbele kuona kwamba watu wetu, wakulima wetu wakipata mbolea kwa bei nafuu, itakuwa ni rahisi kwao kuweza kujikomoa katika kilimo, na inaweza wasaidia kupata hela ili kuweza kufanya mambo yao, haswa kupeleka watoto shuleni, kuweza kuona kwamba pia wanajipeleka hospitali na kuweza kuona kwamba wanafanya mambo ambayo wanatakikana kila siku. Kwa hivyo naomba tu wananchi wetu waone kwamba hii budget, bila hiyo hizi huduma zote ambazo nimeweza kutaja hazitaweza kupatikana. Kwa hivyo tuweze kujua kwamba siku ya leo ni muhimu na tuweze kuunga mkono bajeti hii, ndiposa hizo huduma zote ziweze kupatikana na wananchi wetu waweze kuishi maisha ambaye ni mzuri. Mimi napigia debe bajeti hii kwa sababu Matulo, vile umeguzia, tunaenda kujenga terminal na uwe uwanja wa kimataifa ambao mandege zile za kutoka nje pia zinaweza kutua hapo, na hiyo itabadilisha muundo msingi ya hali ya maisha ya watu wa Bungoma kwa jumla na watu wa Western, kwa sababu watu wa Uganda watakuwa wanapitia hapo wakileta biashara zao ili waweze kuweka mzigo kwa ndege ikienda ng'ambo. Watu wetu wale wanafanya biashara sasa hawatakuwa na shida kwamba lazima waende Kisumu ama waende Eldoret kupeleka mizigo zao ndiposa waende kusafiri. Lakini pia usafiri wa kawaida sasa utakuwa rahisi, na huo uwanja, makadirio ya fedha katika wizara ya barabara na ujenzi imewekwa hapo ndiposa kuweza kumalizia huo uwanja ili ufikiwe kiwango cha kimataifa. So sisi kama watu wa Bungoma na watu wa Magharibi, hiyo ni jambo ambalo tumefaidika sana kutokana na hii budget ambayo inaenda kusomwa siku ya leo. Wakulima wetu wa miwa, kuna masalia ya wale walikuwa hawajalipwa kama 20% iko kwa hiyo budget. Kuna wafanyikazi ambao walikuwa na malimbikisi ya mishahara, pia mambo yao imewekwa kwa hiyo budget. Cha muhimu sana ni kuweza kuona kwamba Nzoia inabadilishwa kama kiwanda cha serikali iweze kukopeshwa kwa mtu ambaye atafanya kazi na wakulima wetu waweze kupata mambo ambayo itakuwa inawasaidia na waweze kupata fedha zao kwa wakati unaofaa. So the transition of leasing is also within that process, na budget yetu najua itatusaidia kuweza kubadilisha mkoa wetu na pia gatuzi letu la Bungoma. That tax or the finance bill is very critical to facilitate this budget. Hii mswada ya finance bill ni muhimu sana kuona kwamba makadirio ambayo yanasomwa katika bajeti hii inawezekana. Na bila hiyo, nataka kuuliza Wakenya kwamba bila kukuwa na hiyo finance bill, njia gani mbadala ambaye utaleta pesa ndiposa haya yote ambayo tumekadiria kwa hii budget yatafanyika? Njia mbadala, it will be so expensive, kwa sababu sasa mtaambia rais ama mtaambia serikali iweze kukopa, na already wakati tuko hapa saizi mambo ya madeni ya nchi hii ya Kenya ndiyo imeleta kizungumkuti na inafanya maisha inakuwa ngumu, because the rate at which we are paying the foreign debt, the interest rates are so high. And the only better alternative is for us to pay tax. The debate should be that after we have paid tax, is it going to do what it's supposed to do? Otherwise, The issue of paying tax is the best way to go as opposed to telling this government that let us borrow. We are in this quagmire because we overborrowed and the country cannot sustain the loans anymore. So the right thing to do is let us pay tax, but then the tax should go to give people the services that they require, and the money should not enter into people's pockets. That is where we must be very precise and make sure that we stamp out corruption in totality so that people get services from the tax that they are going to pay.
Asante sana. Huu mswada wa budget umeendelea katika Kenya hii, wananchi wamechangia, vyombo vya habari, professionals, tumepata maoni kutoka kwa kila sekta, na serikali pia imetoa msimamo wake, mapendekezo yake, na sisi kama viongozi pia tumeangalia hiyo tukaona hayo mapendekezo ambayo serikali imeweka kwa hiyo budget. Kwanza ningependa kusema kwamba leo ni siku ya historia katika nchi ya Kenya kwa sababu niyo budget ya serikali ya Kenya Kwanza ambayo itawawezesha kukusanya pesa na kuendeleza na huduma kwa wananchi vile walisema kwa manifesto yao. Lakini kuna changamoto sana katika hii budget ya mwaka huu and haswa hiyo finance bill. Hiyo finance bill ambayo Wakenya wengi wameongelea, viongozi na kila mtu ameongelea katika hiyo finance bill. Na ningependa kuambia Wakenya ama haswa wakazi wa mkoa wa Magharibi na haswa wakazi ambao ninawakilisha Matungu kwamba wako well represented. Sisi kama viongozi wao tunaangalia huu mswada kindani kabisa, na kwanza tunasikiza vile wanasema, na wananchi wamesema kwamba hawataki huu finance bill ipite vile ilivyo, kwa sababu kuna vipengele kadhaa hapo ambavyo vile wananchi wanahisi ni kwamba zitafinyilia wananchi, na ni kweli, kwa sababu kuna mapendekezo ya serikali kwamba wataweka ushuru fulani ambao huo ushuru mwananchi ndio anatoa. Kwa mfano kuna mpangilio ya kuongeza fuel levy na taxes zingine ambazo zimewekwa kwa bidhaa zile hata za kutumia nyumbani. Kulikuwa na mapendekezo ya kuongeza ushuru kwa mkate, mafuta na bidhaa zingine ambazo wananchi wanatumia kila siku. Na ndivyo tunasema kwamba sisi msimamo ni kwamba huo mswada vile ulivyo tutaupinga vile ulivyo, lakini wananchi wajue kwamba bunge iko na nafasi, bunge iko na nafasi ya kubadilisha huu mswada, kuurekebisha ili uweze kufuatana na maoni ya wananchi. Na ndio kwa sababu bunge inatumia pesa mingi, serikali inatumia pesa nyingi kwenda kwa inaitwa public participation, ili tusikize maoni ya wananchi. Tukishasikiza hiyo maoni ya wananchi, serikali yafaa iweke hayo maoni ya wananchi katika huo mswada. Kwa hivyo kama wananchi wamesema kwamba hawataki taxation ambayo inawaumiza, hiyo ni mambo ambayo lazima serikali isikie. Na sisi wabunge hapa tuko na nafasi, huo mswada utakapokuja hapa tutaweka hayo marekebisho vile wananchi wanataka, na naambia wananchi kwamba huo mswada hautapitishwa vile ulivyo, lazima urekebishwe. Lakini ningependa pia kuambia wananchi kwamba finance bill ndio mswada ambao serikali inategemea kwa kuendeza miradi zote za serikali. Hii finance bill ndio inawezesha serikali kulipa mishahara yote ya watu Kenya hii, na services zingine zote ambazo zinaenda kwa wananchi zinatoka katika hii finance bill. Kwa hivyo wananchi yafaa wajue kwamba hata kama wanaipinga, serikali ina nia na iko na uwezo wa kuipitisha hiyo finance bill. Lakini kitu ambacho kinasema kwamba sisi kuokoa wananchi ni kurekebisha hiyo finance bill, na tuko na nafasi kama wabunge kurekebisha hiyo finance bill. Kwa italetwa isomwe mara ya kwanza, isomwe mara ya pili ambayo inaitwa second reading, ambao wabunge Watajadili kwa kirefu na kuchambua zile vitengele ambazo ziko kwa hiyo finance bill. Na baada ya hapo tutakuwa na nafasi ya kupiga kura kwa vipengele ambazo ziko na utata, na pia tuko na nafasi ya kuleta marekebisho. Kama kuna ushuru, tuko na haki ya kushukisha hiyo percentage kutoka 16% kwa mfano mpaka 13%, ili tuweze pia kuwezesha serikali kuchukua ushuru na pia kuwezesha wananchi kupata nafuu. Lakini cha muhimu ni kwamba sisi kama wabunge tutasema kwamba hakuna representation, hakuna taxation without representation, na ndivyo sisi tuko hapa kwa kuangalia maslahi ya wananchi wa kawaida. Na pia ningependa pia kusema kwamba kuna mambo mazuri katika hii finance bill ya budget ya serikali ya mwaka huu. Kwa mfano kuna zile vipengele ambazo zinasema kwamba kutakuwa na subsidy kwa agricultural products, agricultural inputs, ambapo hiyo ikiwa itakuwa affected itawezesha wakulima wetu kupata nafuu ya mbolea, mbegu na ukulima kwa ujumla, vifaa ambavyo zinahitajika, na hiyo itawezesha wakulima wetu kuzalisha zaidi, especially sisi wakulima wa miwa tunataka mbolea irudi chini, gharama ya kulima miwa irudi chini, ndio wakulima wetu waweze kupata faida katika hizo pia. Na pia tunataka serikali izingatie mahali pa afya, kwa sababu tumekuwa na utata NHIF, SHIF. Tunataka sasa vile tunapitisha hii bajeti na vile tutaweka mabadiliko afya, sehemu ya afya iimarike vizuri, madawa zipatikane, vyombo za kupima wagonjwa zipatikane na pesa za kulipa wafanyikazi wa Wizara ya Afya ikiwemo madaktari na wale wote wa interns. Ni kitu cha muhimu sana kwamba lazima hawa wahudumu wa afya walipwe vizuri ndio waweze kupata motivation ya pia kutibu Wakenya kwa njia bora. Ya fuel levy. Transport system iko expensive sana, na unajua transport ikikuwa expensive inamaanisha hiyo gharama yote inarudi kwa ule consumer ambaye anapata the end product. Kwa hivyo hiyo ndio mojawapo ya vitengele ambazo nimesema kwamba hayo mapendekezo sisi kama wabunge tutayapinga. Hayo mapendekezo ya kusema kwamba lazima motorists walipe fedha, hiyo ni kukandamiza Wakenya, kwa sababu tayari motorists wanalipa ushuru kwa njia zingine through insurance, through annual registrations na through licensing ya various bodies kama NTSA. Kwa hivyo ukiekelea pia hiyo fuel levy kwa motorists ni kuweka Wakenya katika hali ya ugumu wa maisha, na tayari Wakenya tuna experience ugumu wa maisha. Kwa hivyo hiyo ni kipengele ambayo yafaa irekebishwe, hiyo percentage irudi chini ama iondolewe kabisa, kwa sababu hii transport, wakulima wakiwa wana transport bidhaa zao kutoka kwa mashamba mpaka kwa sokoni, na Wakenya kwa ujumla wanasafiri kutoka sehemu moja mpaka nyingine wakifanya shughuli zao za kibiashara na kazi, itabidi hiyo levy ikiongezeka, hiyo gharama inarudi kwa huyu Mkenya ambaye itabidi alipe zaidi, na hiyo italeta hasara katika upande ya kilimo, upande ya biashara na upande mwingine ya shughuli za Wakenya.